Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Ahla ath-thana'i wal majd, ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd. Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'ta ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخوة الإيمان، معشر طلبة العلم، الله يحفظكم ويمن عليكم وعلينا جميعا بالصحة والعافية. Sisi tuna furaha kubwa baada ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kutukutanisha tena nanyi katika mji huu, katika eneo hili, bali katika kituo hiki. Furaha yetu ni kubwa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi nyote na sisi pia, na Allah adumishe neema ambazo ziko juu yenu na kwetu pia, sambamba na kutudumisha juu ya njia hii, njia ya kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa vile alivyotufunza mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuendelee hivi na tuzidishie uongofu na fadhila mpaka tutakapokutana naye. Baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na sala na salamu tulizozielekeza kwa mtume alayhi afdalus salati wa tamu taslim, katika fursa hii ya salamu ambayo ndugu zetu wakazi na wenyeji wa mji wetu huu wameielekeza kwetu, na baada ya salamu ambayo tumeitanguliza, mimi sitakuwa na kubwa la kuzungumza mbele zenu, kwa sababu mengi makubwa wamekwisha yazungumza mashehe zetu na walimu zetu, na kwa dhana yangu iliyo kubwa kwenu maashara talabat alilm, mengi mnayafahamu, bali mmeyasoma na kuyahifadhi, lakini min babi dhikra wadhikra tanfa'u almu'minin, basi tutakumbushana jambo moja tu ambalo namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na neema zake atufae kwa ukumbusho huu ambao tunatarajia kuwa ni mfupi, sote tuliopo hapa na ambao utawafikia pia. Ikhwata al-iman wa ya talabat al-ilm, ndugu zangu katika iman, na hasa hasa enyi ndugu zangu wanafunzi wenzangu, hakuna shaka kwamba sote tunafahamu utukufu uliopo katika jambo la kujifunza al-ilm, na vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amenyanyua cheo cha mwenye kujifunza, mwenye kujifunza kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, bali akaahidi Allah subhanahu wa ta'ala kumkirimu hapa duniani na kesho akhera, pindi tutakapokutana naye Allah jalla waala, sio yeye tu bali wazazi wake pia, na yeyote ambaye amekuwa ni sababu ya kulinyanyua neno la Allah subhanahu wa ta'ala atapata sharaf na ikramu hiyo. Lakini pamoja na yote hayo, kutokana na hali zilizopo katika miji yetu, kwa mustawa wa daula, bali mustawa alalam, mustawa wa kilimwengu, kiwango cha kiulimwengu, nchi, mji, familia, jambo la ilmu limewekwa kando, ni jambo lililotelekezwa. Wenye kujinasibu na kutafuta ilmu ya kisheria ni watu waliokatikiwa, ambao hawana ya kufanya, hayo yenye kuonekana kuwa ni ya maana, wakabadilishwa na kuingiziwa fikra mbalimbali kwa njia tofauti tofauti, ili kulitia dosari jambo ambalo wao wamelisimamia, sio tu kubezwa na kukejeliwa kwa kuwa wao wameamua kufuata njia ya elimu, bali wakati mwingine hata kutengwa na kuwekewa mikingamo na vikwazo, washindwe, wasiweze kuendelea na jambo la elimu. Haya ninyi mnayajua, kama hayajawahi kukutokea, bila shaka si mageni katika masikio yako. Huo ndio uhalisia. Mimi nimechagua kulizungumza hili jambo kama sehemu ya salamu yangu na ninyi ndugu zangu, kwanza kwa kuufahamu uhalisia huu, lakini pia kuweka akiba katika kuandaa ndugu zangu na vijana wenzangu kujitoa na kujitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kupambana na hii mikingamo ambayo nimeiashiria, kwa sababu sisi tuna jukumu la kuisimamia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na taufiki yake. Na lau kama tutajiweka kando, hatutamdhuru mtu. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ana njia nyingi za kuinusuru dini yake, lakini tukiafikishwa sisi kusimama na kutetea kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ametuwafikisha kwacho, kwanza ni kwa ajili yetu sisi wenyewe, akiba tunajiwekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini itakuwa nusra imepatikana katika dini kupitia sisi, na hii ni kheri kwetu. Ndugu zangu, kwa namna yoyote ile itakavyokuwa, sisi hatutakiwi kurudi nyuma. Vikwazo na mikingamo iliyopo ni lazima tukabiliane nayo, kwa sababu kwa vyovyote vile uzito utakavyokuja mbele yetu kuna wepesi mkubwa baadaye. Na Allah subhanahu wa ta'ala amekushahidi kuwa atainusuru dini yake, na Allah atawanusuru wale wenye kumnusuru yeye. Wala yansuranna Allah man yansuru wala yansuranna Allah man yansuru inna Allah la qawiyyun aziz. Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala atamnusuru yule mwenye kusimama kwa ajili ya kumnusuru yeye Allah jalla waala. Na vipi tunamnusuru Allah jalla waala? Binasri dini, kwa kuinusuru dini yake. Sasa kubwa katika njia madhubuti za kuweza kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-ilm, ni kulazimiana na ilmu, kwa sababu njia zingine zote zinakabiliwa na udhaifu kwa wajihi miongoni mwa aujuh, lakini al-ilmu huwa at-tariq al-wahid al-qawi, ndiyo njia pekee madhubuti ambayo tunaweza kuitumia sisi kupambana ili kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama nilivyoashiria, tukiyafanya hayo ni kwa ajili yetu sisi wenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala ala lisani nabiyihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia kama inda al-Imam al-Bukhari wa Muslim, la yazalu fi ummati ta'ifatun mansura la yadhurruhum man khadhalahum wala man khalafahum hatta ya'tiyahum amru Allah wa hum ala dhalik. Hadith Muawiya. Hakitabakia katika umma wangu kikundi chenye kushinda chenye kunusuriwa, hata wadhuru wao yule atakayekhalifiana nao, atakayewapinga, wala man khadhalahum, wala atakayewanyima nusra wao. Hao ni wenye kunusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka watakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, nao wako juu ya hilo la kumnusuru Allah na kuinusuru dini yake na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini njia kuu walioshikamana nayo tariqatul ilm, ni njia ya elimu. Taalluman wa taalima, kujifunza kwa ajili ya kuondosha ujinga katika nafsi zao wenyewe, wa taaliman, na kuwafunza wengine, na wanalifanya hilo wakiamini kuwa ndiyo ashal tariq ila ridwanillahi tabaraka wa taala wa jannatihi an-na'im, kuwa ndiyo njia pekee nyepesi zaidi kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kuipata pepo yake tukufu. Naikumbuka hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu عند الإمام البخاري رحمه الله تعالى: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Mwenye kuipita njia anatafuta katika njia hiyo ilmu, ilmu ya kumnusuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia yeye wepesi njia ya kuendea peponi. At-tariq ila al-janna, al-jannatu an-na'im allati hiya hadafu kulli mu'min, hadafu kulli mu'min, janna ambayo ndiyo lengo la kila mu'min, na sa'i zetu na jitihada zote zenye kufanyika ni kwa ajili ya kupata janna na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea njia hiyo nyepesi ya kufika katika pepo, bali atamassuku bil ilmi, kushikamana na jambo la ilmu, kujifunza na kuifunza, huo ndio wadhifa bora aliyoutaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hakuna katika ulimwengu mwenye wadhifa bora zaidi ya mwenye kuishika ilmu kwa njia zake hizo mbili. Katika Sahihi al-Bukhari kutoka kwa Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu wa arda, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama. Mtume alayhi salatu wassalam anasema mbora wenu ni yule mwenye kujifunza Qur'an, hiyo ambayo watu wanakubeza wewe ukienda kujifunza, wanakucheka, unaonekana wewe huna maana mbele zao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye sisi hatuna shaka juu ya yale anayozungumza kuwa ni kweli, anasema huyu ndiye bora. Khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama, na akaifunza hiyo Qur'an. Isitoshe, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameifunga fadhila ya kutakiwa kheri na Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo la ilmu, na kwamba ukitaka kujua ni nani ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia kheri, basi uyasikize haya maneno yake salawatullahi wasalamuhu alayhi. Muawiya ibn Abi Sufyan aywa anapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi sahihain, man arada Allah, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Hadith adhim adhim jiddan. Yatakikana ewe talib alilmi, kila ambapo unakujia wasiwasi wa sheitani kutaka kukutoa na kukushawishi katika njia ya kuishika ilmu kuachana nayo, Hebu jikumbushe maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alafu jiulize utayari wako wa wewe kuyakosa yale yaliyotajwa na Mtume katika kheri zinazopatikana kwenye hadithi hii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia kheri. Wataka kujua katika waja ni nani ambaye Allah ametaka kwake yeye kheri? Alayhi salatu wassalam anasema man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemchagulia kheri, basi humpa fikhi katika dini, humpa maarifa katika dini, humuelimisha dini yake, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumjua mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuzijua sheria za dini. Yalaha min fadail wa yalaha min manaqib, ni fadhila kubwa zilioje na manqaba kubwa. Wewe ukitaka kujijua umetakiwa kheri au la, basi jipime katika jambo la ilmu, wewe ukoje? Haya ndugu zangu, nimependa kuyazungumza kwenu kama sehemu fupi ya ukumbusho, kwa kuwa kama nilivyotanguliza, upinzani leo ni mkubwa mno. Jamii zetu kwa kiasi kikubwa bado hazijatambua thamani ya ilmu ya sheria, pamoja na kukiri kwao kwamba lengo la kuumbwa sisi ni kuabudu ili tumuabudie Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna bashari mwenye akili timamu akalikanusha hilo, lakini upinzani mkubwa katika namna gani tumuabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi katika wana jamii zenye kutuzunguka wameridhia kumwabudu Allah kivyovyote. Sisi hatutakikani kuwa hivyo, wala hatutakikani kuliridhia hilo. Ni lazima tuhakiki yule tunayemwabudu aliyetuamrisha sisi kumwabudu yeye, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudu, kama ilivyokuja katika Qur'an, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, al-ayat. Sasa huyu Allah aliyetuamuru sisi kumwabudu yeye, na kwamba lengo la yeye kutuumba ni ili kumwabudu yeye, yeye ameweka utaratibu wa jinsi gani aabudiwe. Si kila mtu amwabudu anavyojua yeye. Ikiwa kweli unataka kufuata njia ya ibada, basi ni lazima ufuate vile alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukiibeza ilmu, ukiikwepa njia ya ilmu, wewe utamwabudu vipi Mola wako Jalla waala? Haiwezekani. Kwa hivyo ni vile tu bado wengi katika jamaa zetu wenye kuyapinga haya hawajazindukana, bado hawajafahamu uwajibu ambao unawapasa wao na sisi katika kujifunza. Sisi walillahi alhamdu wal minna, Allah subhanahu wa ta'ala ametukirimu kwa uongofu wa kutambua wajibu wetu katika jambo la elimu, na kwamba ndio wajibu wa kwanza tunaotakiwa sisi tukabiliane nao ili tuweze kufika katika lengo la ibada. Hatutakiwi kurudi nyuma kwa namna yoyote ile, haitakikani. Vyovyote vile utakavyosemwa wewe, yakumbuke haya niliyoyataja machache na mengine mengi ambayo antum talabatul ilmi taarifunaha.
Bila shaka ninyi ndugu zangu mnayajua fadhila na wajibu ambao tuko nao sisi wa kuiandama njia ya elimu, na pengine kwa kuto kufahamu tu fadhail ambazo zipo katika jambo la ilmu, ndiyo maana mtu hutokea akapinga. Lakini lau ungelifahamu ya kwamba jambo la ilmu Allah subhanahu wa ta'ala amelinyanyua daraja kiasi ambacho amelinyanyua, basi hakuna ambaye angekubali kuwa nyuma kwenye jambo hili. Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kumnyanyua daraja fi dunya wal akhirah yule mwenye kushikamana na jambo la ilmu. Hayo tuliyoyatanguliza ni machache. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi kitabihi, yarfa'u Allahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kuwanyanyua wale wenye kuamini na wale ambao wamepewa ilmu daraja nyingi, sio duniani tu, mpaka akhira inda Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya Abi Huraira pengine mnaifahamu. Annabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasif ahla alquran inda Allah yawm alqiyama, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimuelezea mtu wa Qur'an ambaye alishikamana na Qur'an ilman wa amala, kujifunza Qur'ani na kuifanyia kazi, mukarramun inda Allah ghayat al-ikram, yeye ni mwenye kukirimiwa mbele za Allah ukomo wa kukirimiwa. Sio yeye tu, bali na wazazi wake ambao walimsimamia katika jambo la kujifunza yeye Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala atawapa karam ya hali ya juu. Ulbisa walidahu tajan min dhahabin la taqumu biha ad-dunya wa ma fiha. Allah subhanahu wa ta'ala atawakirimu wazazi wake kwa taji na nguo nzuri, mapambo mazuri, hakuna mfano wake duniani. Mpaka wazazi watakuwa wanajiuliza, bima kusina hadhihi, kwa amali gani basi ambayo tumeifanya sisi mpaka tunavikwa mataji ya kifalme na mapambo haya mazuri? Watapewa jawabu, biakhdhi waladikum alquran. Karam hiyo ni kwa sababu ya vile mlivyomsimamia mtoto wenu kusoma Qur'an, kujifunza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhadith inda al-Imam Abi Dawud an Abi Hurairah. Kwa hivyo jambo la ilmu lina sharafu kubwa na utukufu wa hali ya juu ambao hatutakikani sisi kuridhia kuukosa, na kubwa ni kwa sababu ni jambo lenye kutuepusha sisi na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa na'udhu bihi min nar. Tumuomba Allah atukinge na atuepushe na moto, na tunamuomba Allah jalla wa ala atuwafikishe kuwa min ahli aljanna. Sasa ashal tariq alilm, nyepesi katika njia za kuyafikia malengo hayo ya pepo ni njia hii ya ilmu. Mimi ninawasisitiza ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, tukaze buti katika kujifunza, tena tuache mchezo kabisa. Na ikiwa umechagua wewe kuwa ni talibul ilm, kuwa kweli, idha kunta fi amrin fakun fihi, kuwa hasa, epuka michezo michezo na kupoteza wakati. Kun jahidan, mambo mengine ridhia ya kupite, huwezi ukadiriki yote kichwa kimoja. Kun mutamassik. Lakini hili unalitaka wewe, jambo la ilmu pia unalitaka, yale mengine kule utaki yakupite. Mshika mawili moja huponyoka.
Sasa ole wako hilo lenye kuponyoka liwe ni hili la ilmu. Khibta wa khasirta, wal iyad billah. Kwa hivyo tumeamua kushika jambo la ilmu, embo tulishike kweli, jitihada kubwa tufanye, na tutizame hali za jamaa zetu zilivyo. Bado sehemu kubwa watu wapo kwenye viza. Ukitizama nisba ya watu walioko mtaani sasa na hichi kijipote kichache kilichopo hapa au sehemu mfano wa hii katika wakati huu, pengine utakuta ni tone baharini, ni tone. Kwa hivyo jambo bado ni gumu sana, tunatakiwa tuongeze jitihada, tupambane kikweli lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa sababu pasi na kuwa na nia njema katika jambo la ilmu, alilmu ibada, elimu hii ni jambo la ibada ambalo sisi tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hii ibada. Na ibada yoyote ili isihi ni lazima kuwe na nia. Salahu nia awal shart fi ay ibadatin kana, ni sharti la kwanza kabisa. Aslih niyatak, tengeneza nia yako. Jiulize mara kwa mara katika njia bora za kuitengeneza nia yako. Kaa faragha kipindi ambacho hujachanganyana na yeyote, moyo wako uko faragha, alafu jiulize, hivi kwa nini mimi nimeamua kusoma dini? Pasiwe na tashwishi ya mtu yeyote. Alafu likija jawabu ili kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Fuzta wa rabbil kaaba, wewe umefaulu biidhnillahi ta'ala. Wa nas'alu Allah jalla wa ala an yuslih nawayana. Lakini ikiwa kuna malengo mengine, wallahi unaweza ukakaa muda mrefu katika mahala penye kudhaniwa kheri kubwa ya wewe kunufaika na ilmu, alafu ukatoka hauna manufaa hayo ambayo watu walikuwa wanatarajia, au usiwe nayo kabisa, kwa sababu ya ubaya wa nia na makusudio yako. Au ukapata hiyo yenye kuambiwa kuwa ni elimu, lakini ni ilmu yenye kukudhuru. Wa na'udhu billahi tabaraka wa ta'ala min ilmin la yanfa. Tumuomba Allah atukinge na mfano wa elimu hizo ambazo hazina manufaa. Wakana an-nabi alayhi salatu wassalam yata'awadh min Allah, yata'awadh billah min mithli hadhihi al-ulum. Alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam akijikinga kwa Allah kutokana na ulum ambazo hazina manufaa, akisema Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa', ewe Allah, mimi ninakuomba unikinge kutokana na ilmu ambayo haina manufaa. Wal ilmu idha lam yanfa' dhar, ilmu isipokunufaisha itakudhuru, ima duniani au mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadith Abi Malik Al-Ash'ari عند الإمام Muslim, wal-Qur'an hujjatun laka au alayka, na Qur'ani ni hoja ya kukutetea wewe au ni hoja ya kukuangamiza. Ikiwa ilikufaa Qur'ani kwa yale yaliyomo ndani yake baada ya kuyajua, Qur'ani itakutetea. Lakini kama ulikuwa mbali na mafunzo ya Qur'ani, basi kuijua kwako ni hoja ya kukuangamiza wewe, waliyadhu billah. Kwa hivyo ninawakumbusha ndugu zangu na kuwasisitiza kuiandama njia ya ilmu, kwa kuwa ndiyo njia pekee ya kuitetea dini yetu, kila mmoja kwa nafasi yake, lakini pia kuhakikisha nia zetu zipo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hili jambo kubwa la kujifunza elimu. Fursa ilikuwa ni ya kusalimia, Naomba radhi kurefusha zaidi ya vile ilivyokusudiwa, lakini hayo machache insha Allah taala yatufai sote ambao tunayafahamu, itakuwa ni sehemu ya ukumbusho, na kama ndiyo mara ya mwanzo tunayasikia, basi iwe ni sehemu ya faida itufae katika maisha yetu haya ya kidini. Mimi nitaishia hapa. Nataraji mashehe zetu waliopo insha Allah taala, uwepo wao utaambatana na kuweka sawa pale ambapo ndimi zimetutangulia. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi wa fadlihi wa ihsanihi an yarzuqana jami'an ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.